Lakini ukija kwenye upande mwingine, kuna vitu viwili vilikuwa vina trend. I don't know. Niliona issue ya Zuchu na Diamond, lakini ingine Diamond kutokumpa Rayvanny mkono. Ndio issue ambayo ilikuwa inaenda ina trend sana. Diamond alikuja peke yake, baadaye akaja Zuchu. Understand? Na hata walipokaa Diamond alikaa upande wao anaangalia hapa, Zuchu kakaa upande wao anaangalia huko. Nafikiri Diamond na Zuchu wanacheza mind game ambayo wameshajua Watanzania wanataka nini. Nimependa sana kwa sababu light Diamond na Zuchu wangekuwa hivi, hiyo vitu vina faida na hasara yake. Light Diamond na Zuchu wangekuwa hivi, huenda wange take over zaidi ile tukio, wao wange trend zaidi kuliko hata Jux na mpenzi wake. Trust me, I know wale watu huenda wangechukua upepo wa tukio. Of course hata sasa wame take attention kwenye tukio, wametrend wao kutokuwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana walicheza hivi ili kutake attention, au waliamua kugawanyika ili pia kutochukua attention ya tukio, watu wa concentrate na Jux na Priscilla. Kwa mimi nilivyoona ni kama yo, hili tukio sio la kwetu, tuende kawaida ili tusichukue upepo wa hili tukio, tuache wafanye mambo yao. Kwa mimi nilivyoelewa, though hata kukaa tofauti wamechukua attention, lakini na hakika kabisa kamera zote zingekuwa kwa Diamond na Zuchu walipokaa, na wangetake attention kwenye tukio, watu wasiconcentrate na Jux Priscilla. Kwa mimi nilivyoelewa, na ndio maana nimekuambia haitakuja kutokea, yani haipo hiyo eti Zuchu labda ndio kajiondoa WCB au hiyo haipo, haiwezi kutokea kwa sasa hivi, labda baadaye miaka ijayo huko, kwa sababu watu wake wa karibu wa Diamond wamekaa na Zuchu. So ukiangalia watu waliokuwa wamekaa nao akina Kim ni timu ya Diamond, ndio Zuchu kakaa nao pale. So ushanielewa vizuri. So of course kuna namna mind game wanacheza na mashabiki na nini, ingawa mimi sikutaka kuzungumzia, nitaka nitoe comment tu. Kwa mimi nilichoelewa, huenda wameona tusichukue attention kwenye hili tukio, tuende kawaida, kila mtu akae kivyake, tukiondoka tumeondoka. Kwa mimi nilivyoelewa, which is not normal, kwa sababu watu walikuwa wanaingia na couple pale, manake pia ungetakuwa Diamond aingia na Zuchu, si mpenzi wake. Na tena inawezekana wangeingia kawaida ndio isingechukua attention zaidi kama sasa hivi, kwa sababu ni vitu vya kawaida, watu wamezoea Diamond ataingia na Zuchu. Huenda visingekuwa hivi watu wanavizungumzia. Tukio lingine nimeona watu wanatrendisha Diamond kaukwepa mkono wa Vanny Boy. Me, I think Diamond, kwa sababu before ya Diamond Rayvanny kumpa, yani ile ilikuwa ni mara ya pili Rayvanny anamsalimia Diamond. Walikuwa wanaongea, ukiangalia reaction walikuwa wanaongea, ila walisalimiana wakaendelea kuongea. Diamond kama mnavyokuwa mnapiga story, huwa mkipiga story kama mnapeana mkono hivi. Ushanielewa? Na inawezekana Rayvanny kwenye akili yake alijua Diamond ananipa mkono, kila mtu akakae kwenye meza yake, kwa sababu walikuwa wanasalimiana. Ila kumbe Diamond alimwangalia mtu mwingine ili ampe mkono. Kwa hiyo Rayvanny akahisi labda Diamond anataka kunipa mkono wa pili, lakini Diamond intention yake ampe mtu mwingine mkono, kwa sababu yeye alikuwa anaongea na Rayvanny. Wanaongea na Rayvanny, wanapiga story na nini na nini, Rayvanny anafanya mikono hivi. Kwa hiyo haikumaanisha kwamba Diamond kamnyima Rayvanny mkono, bali ni watu ambao walikuwa wamekaa wanapiga story. Of course kauruka mkono, ndio maana nakwambia intention ya Diamond amsalimie yule dada Posh Queen na watu wengine kwenye meza. Ila reaction inaonyesha Rayvanny anazungumza na Diamond, wanaongea, yeye Rayvanny anamwambia hivi nini nini. Sasa walikuwa wanasalimiana wanaongea, sasa akawa anaendelea kusalimia wengine huku akiendelea kuongea na Rayvanny. Mimi nilivyoona ile clip ilivyokaa, na ndio maana ukaona reaction ya Rayvanny anazungumza wakati ile clip inakatwa, imekatwa katikati, Rayvanny anaendelea kuzungumza. Yaani hiyo lazima tuelewe, tuangalie vizuri, tusionyeshe tu chuki. Rayvanny anaendelea kuzungumza, ila Diamond anaendelea kusalimia watu, wakati tayari yeye anaendelea kuzungumza na nani? Na Rayvanny. So kasalimia kaondoka. Kwa mimi nilivyoielewa ile ilivyokatwa hiyo clip, unaiangalia kabisa Diamond kaanza kusalimia huku, kamsalimia Rashidon, kamruka Rayvanny. Ni kweli inavyoonekana, lakini angalia reaction macho ya Rayvanny. Wewe angalia reaction ya Rayvanny.
Wanazungumza, wanacheka. Yaani ni kama stories zilikuwa zinaendelea. So yeye akawa anaendelea kusalimia watu wengine. Kwa mimi nilivyoielewa hilo tukio lilivyokuwa, kwa sababu yani sijui kama Diamond ni mtu wa namna hiyo. Huenda yuko vile, wengine hatumjui kiundani. Lakini kwa reaction ya Rayvanny inaonyesha ni maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Diamond na Rayvanny, lakini sasa akawa anaendelea kusalimia watu wengine. Ndio mimi nilivyoelewa hiyo clip.